Haya basi, tunashukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo anazidi kutupatia watumishi wake ili kwamba tuweze kuendeleza ujumbe ambao tumekuwa nao katika mfululizo wa mafundisho, Why the Great Debates in Adventism. The Lord has been faithful to all of us. He has given us another opportunity this day. This is day 3 of our presentations of our series, trying to unlock the reason as to why there are debates in Adventism today. Tunashukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia, na ningependa niweze kuwakaribisha nyote popote mlipo ili kwamba leo tuweze kuangalia. Today we are going to look at a subject entitled 1840 to 1844, the Philadelphian Experience. Philadelphian Experience. Nina imani ya kwamba Mungu atatubariki tunapojifundisha kuhusu kanisa la Philadelphia na jinsi ambavyo Mungu aliwaongoza na ni sababu gani tunafaa kujua yale ambayo walikuwa wanajifundisha. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, nataka tuweze kuingia katika ombi. After the prayers, we are going to begin straight away in this subject. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, umekuwa mwaminifu kwetu, umetubariki mchana kutwa, umetulinda. Asante kwa nafasi nyingine Bwana umetujalia kila mmoja, na tunapoendelea kujifundisha kuhusu series hii, kwa nini kuna mijadala mingi miongoni mwetu. Bwana utujalie neema, tubariki, mapenzi yako yatimizwe, hasa tunapoingia katika topic ya kujadili 1840 to 1844, kanisa la Philadelphia. Bwana utuongoze, mapenzi yako yatimizwe, kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana. Leo tunaangalia, today we are looking at 1840 to 1844, the Philadelphian experience. One of the reasons as to why we are to study the Philadelphian experience is because there are a number of issues. Kuna mambo mengi ambayo yametajwa kwa kanisa la Philadelphia. Na kwanza kabisa ningependa tuweze kujua ya kwamba kanisa la Philadelphia ni kanisa ambalo limekuwepo kutoka miaka ya 1840 to 1844, na hapo nyuma limeanza kidogo pale nyuma kuanzia wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ulipoanza kufundishwa na kusomwa rasmi, ulipoanza kuingia katika historia. Kutoka mwaka wa 1798, the first angel's message enters into history. 1833, Miller, William Miller anaanza kuchambua na kusoma ujumbe huo. 1840 ujumbe unaenda kwa haraka. 1844, that period of 46 years between 1798 and 1844 is called the Great Advent Millerite Movement. This is the Philadelphian experience. Amen. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3. Why the great debates in Adventism? We are tackling the Philadelphian experience tonight. Revelation chapter 3. Remember, we are trying to unlock the reasons as to why in Adventism, specifically 2021, kipindi ambacho tunaishi sasa, watu wanang'ang'ana. Shall we go back to our foundational truths or not? Yesterday we saw, jana tuliona Dada White anasema, some approached the platform and thought it was laid wrong. So we want to look at the Philadelphian experience to see what God did during the time period of the Millerite Advent movement. Revelation chapter 2 verses number 9. Biblia inasema hivi, verse 8, na kwa malaika wa kanisa lililoko, no, not verse 8, Revelation chapter 2 verse 12, Revelation chapter 3 verse 7, sorry. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, write, haya ndiyo maneno ayanenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, Ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Behold, I give unto thee those who are the synagogue of Satan, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. In the time period of the Philadelphian church experience, there is a group of individuals that God identifies. Mungu anawatambua kama sinagogi la Shetani, the synagogue of Satan. Lakini kabla ya pale, ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba 1840 to 1844 is a powerful movement, na ni sababu ambazo hatuwezi kuepuka ndani ya maandiko matakatifu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu roho ya unabii, the spirit of prophecy, inatuonyesha ya kwamba 1840 to 1844 is a great period that is linked to the loud cry of the third angel. It is linked. Great Controversy, page 611, paragraph 1. Wacha tuanzie pale. Great Controversy, page 611, paragraph 1. We are going to read this statement, and then we are going to build Great Controversy, page 611, GC, page 611, paragraph 1. Okay, just a minute. Now, when you read that chapter, it's a powerful one. Ni chapter ambayo iko na uzito mwingi. Na ninapofungua pale, nataka uweze kunifuatilia taratibu ili tuweze kuangalia ni nini ambacho roho ya unabii, the spirit of prophecy, is directing us concerning 1840 to 1844. Let us make that foundation first. Great Controversy, page 611, paragraph number 1.1. It says, inasema hivi. Now, I want you to listen. Great Controversy, page 611. It says, she says, the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the whole earth with his glory. Now she begins in Revelation chapter 18. Anaanzia katika Ufunuo sura ya 18, anasema malaika ambaye ataungana na ujumbe wa malaika yule watatu ili dunia yote iangazwe kwa utukufu wake. Alafu anasema a work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. She begins by explaining what is coming in the future. That is future. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Then she continues. The Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world, and in some countries there was the greatest religious interest which has been witnessed in any land since the Reformation of the 16th century. Then she continues, but these are to be exceeded by the mighty movement under the last warning of the third angel. The work will be similar to that of the day of Pentecost. Now look what the spirit of prophecy does. She takes Revelation chapter 18, the loud cry. She links that to 1840 to 1844. Then she concludes by Pentecost. Three historic movements that are linked together. Analeta movements tatu ambazo ziko na umuhimu. Anasema wale ambao watashiriki ujumbe wa loud cry, kilio kikuu, lazima waelewe movement ya 1840 to 1844. Wale ambao watakuwa Laodikia na wangependa kushiriki ujumbe wa mwisho duniani, lazima watafute experience ya Philadelphia na Pentecost. Very, very important, very, very important. What is it about 1840 to 1844? Kwa nini tuweze kusoma ujumbe huo? Kwanza kabisa ni kwa sababu between 1798 and 1844, kipindi cha miaka 46, Mungu analeta ujumbe wa malaika watatu, the three angels messages.
Na kitu kingine ambacho Mungu anafanya, anaweka misingi hapo. God lays the foundation of the work to be done. Sisi ambao tunaishi 2021, kazi yetu ni kuweka roof na mabati ili nyumba iweze kukamilika. Lakini msingi uliwekwa zamani wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unaanza kazi. Wacha nikuonyeshe demonstration katika Biblia ya kwamba Mungu huwa anaweka misingi ya kazi under the first and the second messages. But those who live in the latter days of this earth's history, wale wanaishi kipindi cha mwisho, kazi yao si kuweka misingi na kuibomoa. Kazi yao ni kuweka paa ili nyumba hiyo iweze kukamilika. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Mfano, wakati wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Babeli, Mungu alihakikisha ya kwamba amewazungumzia wafalme wa dunia ili watoe amri wana wa Israeli waweke misingi ya kujenga nyumba. God desired that he speaks through the kings of the earth. His spirit moves upon their hearts that they will allow the children of Israel to build a house for the Lord. Hapo ndio nataka nikuonyeshe. When we go to Ezra chapter 6 verses number 14. Ezra chapter 6 verses number 14. I want you to be very keen. Ezra chapter 6, Joshua, Judges, Ruth, First Kings, Second Kings, First Samuel, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah. We are talking about the book of Ezra. Wakati walitoka Babylon, Biblia inasema in Ezra chapter 6 verse 14. Listen very careful. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri, the commandment of Cyrus, Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Wajemi. Three kings, okay? The three kings gave the commandment to begin the foundation and the process of building the house of the Lord after coming from Babylon. Okay? Now listen very carefully. Sikiliza vizuri. Wakati wanatoka Babylon, Mungu anazungumza na mioyo ya wafalme wa dunia. Biblia inasema Koreshi, Cyrus, anatoa amri ya kwanza, kazi inaanza. Kisha baadaye mfalme anaitwa Dario pia anatoa amri, kazi inaanza, inaendelea. Baadaye kazi inapolegea, mfalme wa mwisho anaitwa Artashasta pia anatoa amri, Artaxerxes. Alafu amri inapotolewa, kazi inaendelea. Lakini kazi haikuisha wakati wafalme hawa watatu walitoa amri zao tatu. Lazima Nehemia angekuja, na ndio sababu ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza tunampata Nehemia anaomboleza. Baadaye Mungu anamzungumzia na kwenda kwa mfalme na anapokea amri ya mwisho ya nne, the fourth decree, ya kumaliza hiyo nyumba kabisa. Lakini mimi nataka nikuonyeshe kwamba hiyo nyumba inawekwa misingi yake wakati wa amri ya kwanza na amri ya pili. Amri ya tatu na ya nne siyo ya kuweka msingi, ni ya kumaliza nyumba. So wale ambao watakuja kipindi cha Nehemia hawarudi kuangalia misingi ya nyumba. Wao kazi yao ni kumaliza nyumba ya Mungu katika utukufu wake wa kwanza. Amina. Ezra chapter 3. Ezra sura yake ni ya 3. Misingi inawekwa wakati wa amri ya kwanza. The first decree is the time period of laying the foundation in the time period of the Philadelphian experience. Biblia inasema hata ulipowadia mwezi wa saba wa wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka ya kuteketezwa. Wanaanza kazi. Inaendelea kusema, inasema ukisoma mstari wake ni wa 9 na 10. Inasema hivi, hapa ni wakati amri imetolewa kujenga. Na huyu ni mfalme anaitwa Koreshi ama Cyrus.
Walipokusanyika wakaweka mikakati ya kujenga nyumba ya Mungu. Sikiliza mstari wake ni wa 10. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawii wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaambiana wakimhimidi Bwana, wakaimbiana wakimhimidi Bwana. They sang praises to the Lord. The Bible declares that they laid the foundations of the house of the Lord under the first decree, the first decree that was given by Cyrus. Hapo ndio Mungu anawaruhusu wao kuweka msingi wa ile nyumba, na hakuna mahali wanakuja kurekebisha misingi yao, maana Mungu anaiweka na anawatumia wao kuweka msingi wa nyumba. So unapata ya kwamba Cyrus anapotoa amri, Koreshi anapotoa amri, Dario anapokuja kutoa amri, mfalme wa tatu Artashasta, msingi ulikwisha kuwekwa zamani, nyumba inaendelea kujengwa. Hata kama maadui walikuwa wanalegeza mikono yao, nyumba isijengwe. Wakati Nehemia anaingia, kazi inakuwa ni ya mwisho ya kumaliza kuta na kuweka paa, nyumba inakwisha. So hao ni wajumbe wanne. Those are four decrees: Cyrus, Darius, Artaxerxes and Nehemiah's time period. Those are four decrees. Tunapokuja 1840 to 1844, tunaona the first angel's message. Dada White anasema inahubiriwa 1798. 1798 is the first time period when the first angel's message came into the history. Great controversy. Great controversy. I'm reading. It says, Great Controversy, page, Great Controversy. I'm reading page 356, paragraph 2. Great Controversy 356, paragraph 2. The main point here is to establish that the foundations of this spiritual house, Adventism, must be laid under the first and the second angel's messages, 1840, 1844. In fact, 1798 to 1844, that is the period of the first and the second angel's messages. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulihubiriwa duniani. Na hapo ndio Mungu anaweka misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, vile ambavyo aliweka misingi wakati wa amri ilipotolewa na mfalme Koreshi ama Cyrus. The Bible says, Spirit of Prophecy says, concerning the Apostle Paul, the Apostle Paul warned the church not to look for the coming of Christ in his day. That day shall not come, says Paul, except there come in a falling away, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Not until after the great apostasy and the long period of the reign of the man of sin can we look for the advent of Christ. The man of sin, which is also styled the mystery of iniquity, mwana wa uharibifu yule, the son of perdition, and that wicked represents the papacy, which as foretold in prophecy was to maintain its supremacy for 1260 years. This period ended in 1798. The coming of Christ could not take place before that time. Paul covers with his caution the whole of the Christian dispensation down to the year 1798. It is this side of that time that the message of Christ's second advent can be proclaimed. No such message has ever been given in the past ages. Paul, as we have seen, did not preach it concerning the message of judgment. Hakuhubiri ujumbe wa hukumu. Saa ya hukumu imekuja. He pointed his brethren into the far distant future for the coming of the Lord. Paulo alikuwa anawaambia watu Yesu atakuja kipindi cha mwisho. The reformers did not proclaim the judgment hour message. Martin Luther placed the judgment about 300 years in the future from his day. But since 1798, hapo ndo nataka ushike point. But since 1798, the book of Daniel has been unsealed, knowledge of the prophecies has increased, and many have proclaimed the solemn message of the judgment near. Huu ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Anasema kutoka mwaka wa 1798 Kitabu cha Danieli kimefunguliwa na watu wengi duniani wametangaza saa ya hukumu ya Mungu imekuja ama imekaribia. Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Roho ya unabii inatuonyesha ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza umeanza kuhubiriwa duniani ama umeingia katika historia mwaka wa 1798, na Mungu anaanza kuweka msingi wa nyumba yake ya kiroho wa Adventista wa Sabato, Seventh Day Adventism. God begins to lay the foundation when the first angel's message arrives in history. Weka mambo hayo kwa mawazo, maana tukijua hivyo hakuna mtu atatutikisa. Hebu sikiliza mpendwa. If God lays the foundation of Adventism when the first angel's message arrives in history, 1798 to 1844, kipindi hicho Mungu anatumia kuweka msingi. Yesu anatuambia katika Biblia, Matthew chapter 7 verse 21. Matthew chapter 7 verses number 21. The Bible teaches, Yesu anatuambia Matthew chapter 7 verse 21. Napenda kusoma Biblia kwanza ndio niingie kwenye roho ya unabii, maana spiritual prophecy supplements what the Bible. Actually, it gives light to what the Bible already has written. Kwa hivyo let our foundation be in the Bible first. We will have a lot of peace and confidence in whatever we are believing or we are teaching. Matthew chapter 7 verses number 21. 24, sorry, it says, basi kila asikiaye maneno hayo yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. He shall be likened unto a man that lays or build his house upon a rock. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Kwa hivyo Yesu anapozungumza juu ya nyumba, hazungumzi juu ya manyumba haya, anazungumza kuhusu kanisa lake. Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, maana mwamba ni Yesu mwenyewe. So the foundation must be built upon the rock. The rock who is Christ himself. Okay? Why do we say the foundation must be built upon the rock? And the rock is Christ himself. You see, when the foundation zilianza kuwekwa as early as 1798 kuendelea, did you know that Jesus himself came down to empower the movement? Uliwahi kujua kwamba Yesu mwenyewe aliwahi kushuka ili kwamba aweze kupatia nguvu movement ya the Great Advent Millerite? Uliwahi kujua hiyo? Kama hujawahi kujua, sikiliza. Na ndio naona Yesu mwenyewe anaonekana kana kwamba anateremka ili aweze kuweka msingi huo uwe imara, maana yeye ndiye mwamba. Twende Revelation chapter 10. Ufunuo sura yake ni ya 10. Revelation chapter 10 verses number 1. Philadelphian experience 1840 to 1844. Revelation chapter 10 verses number 1. Revelation chapter 10 verses number 1. Ufunuo sura ya 10 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. His legs or his feet as the pillars of fire. His face shone as the sun. This mighty angel that came down from heaven. The Bible teaches also in verses number 2. Na katika mkono wa inasema hivi, na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. He had a rainbow upon his head. And the Bible teaches in verses number 2, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. This mighty angel descends with a little book. And the Bible teaches that the mighty angel has a rainbow, ako na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Na huyo huyo malaika, maandiko yanasema uso wake unang'aa kama jua na miguu yake ni kama miguu ya nguzo za moto. Hebu tuanze kumtambua, maana huyu malaika ni Yesu mwenyewe. Kwanza uso wake unang'aa kama jua. Biblia inasema katika John chapter 8 verse 12. John chapter 8 verse 12. Ama Uso wake unang'aa kama jua. Yohana 8:12, Yesu anasema mimi ni nuru ya dunia, ulimwengu, anajifananisha na jua. Na sio hapo tu. Katika Biblia ukisoma Matthew chapter 17, let's go to the book of Matthew chapter 17. The angel's face was shining like the sun. That is what that angel's face usually does. Matthew chapter 17 verses number 1. Inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawaita Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua. Unaona? Kwa hivyo maandiko tayari yanatuonyesha ya kwamba huyo huyo malaika ambaye ameonekana pale ako na upinde wa mvua, the rainbow over his head, uso wake ni kama jua. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia tujue huyu ni Yesu ni ya kwamba miguu yake ni kama nguzo za moto. His feet has the pillars of fire. Hebu tuangalie Revelation chapter 1 tujue huyu ni Yesu. Alafu turudi pale tuone ya kwamba our foundations were laid upon the solid rock, and that foundation that begins to build the house that is called Adventism lazima ijengwe juu ya Kristo, na ninaona Yesu mwenyewe anashuka mwenyewe awe msingi. Amen. Tunasoma kitabu cha Revelation chapter 1, Ufunuo sura yake ni ya kwanza. Yohana anamwona Yesu. Revelation chapter 1 verses number 12. Revelation chapter 1 verses number 12. Biblia inasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara 7 vya taa vya dhahabu, na katika vile vinara 7 vya taa mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika mguuni, na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Aliona mtu mfano wa mwana wa Adam, like unto the Son of Man. He saw Christ himself. But look at the description of how John describes the Son of Man, who is Christ himself. It says in verses number 15, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. And his feet as if they burnt in a furnace. Miguu yake were as clean as though they were burning in a furnace, his feet. And that is what John says in Revelation chapter 10. Yohana anasema yule malaika aliyeshuka miguu yake yalikuwa ni kama moto. So this is Christ himself. And of course, the rainbow was upon his head when he came down, this mighty angel. Okay? So Jesus is the foundation of Adventism. When the foundations were being laid, wakati misingi ya imani yetu ilikuwa inawekwa, lazima Yesu mwenyewe angeteremka. Na Dada White anasema katika 7 BC, Bible Commentary Volume 7, anasema hivi, Bible Commentary Volume Bible 7 BC nafikiri, ama tutasoma hata Christian Triumphant. There are many books. Wacha niende kwa 7 BC ambayo nilikuwa nimetaja, Bible Commentary Volume 7 page 971 paragraph 3. She says, the mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Christ. Setting his right foot on the sea and his left foot upon the dry land shows the part which he is acting in the closing scenes of the great controversy with Satan. Amen. Amen. So the Bible affirms that this is Jesus. Huyu ni Yesu mwenyewe anateremka. 1840, August 11th, 1840. The mighty angel descends with a little book open, the book of Daniel. And the great Advent Millerite movement is empowered because Jesus is the foundation. Anakuja kuweka imara msingi ambao anauweka pale, msingi ambao wewe na mimi tunakuja kuweka paa na kuendeleza ukuta. Hakuna mtu anarudi kwa msingi kurekebisha. Kwa hivyo wale watajaribu kurudi kwa msingi kurekebisha, inamaanisha we will enter into a great period of debates in Adventism. Do we stick to the foundations or do we destroy the foundations and begin rebuilding the walls anew?
Okay? Na hiyo italeta shida. Ikileta shida inamaanisha kutakuwa na makundi mawili. Kuna wale watasema hapana, tunaendelea na nyumba, sisi tunaendelea na ukuta. Kuna wale watasema hapana, sisi tunabomoa chini tuanze mpya, maana wale waliweka hiyo msingi hawakufaa. Na niliona mpendwa, kitu moja lazima uelewe ya kwamba malaika huyu wa Revelation chapter 10 ni Yesu mwenyewe, na anakuja katika hekalu lake, anawajia watu wake. Malachi had prophesied this. Malachi chapter 3, the three comings of Jesus to his temple. Malachi chapter 3, the Bible says in Malachi chapter 3, verses number 1. Amen. Malachi alikuwa ametoa unabii kuhusiana na kuja kwa Yesu kwa hekalu lake. Na ushike vizuri. These are called biblical prophetic parallels ambazo tunafaa kuelewa. Kumbuka leo tunaangalia 1840 to 1844, the Great Advent Movement, the foundations of Adventism were laid. Malachi chapter 3, the Philadelphian experience, the Bible teaches. Malachi chapter 3 verse 1, the Bible says, angalieni ninamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta ataijilia hekalu yake ghafla. And the Lord whom you seek shall suddenly come to his temple. So before the Lord comes to his temple, there is a messenger or a message that is to prepare the people to welcome the Lord to come to his temple. Wapendwa, sikilizeni, because Jesus comes to his temple literally. Yesu anakuja katika hekalu lake mara ya kwanza kimwili. And we see John the Baptist being the preparer of the way for the literal coming of Christ to his literal temple. Wote wanajua kitabu cha Matthew chapter 3, the first fulfillment of Malachi chapter 3 fulfills in Matthew chapter 2. Hebu tuangalie the first fulfillment. My concern is how does it fulfill in the Philadelphian experience? Mi hapo ndio niko. Okay? Matthew chapter 3. The Bible says, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaia, sauti ya Mungu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Unaona? This was the voice that was crying in the wilderness, prepare the world way of the Lord. The Lord is suddenly coming to his temple. And Jesus came. When Jesus came to his temple, he labored among his people. Akafanya kazi miongoni mwa watu wake ili kwamba watu waweze kurudi katika foundation ya kuelewa kazi ya Yesu. Na niyo Yesu anapoingia katika hekalu lake anasoma Isaiah chapter 61 as the foundational truth of the Jewish economy. Na anajaribu kuwashawishi wale Wayahudi waelewe ya kwamba haya mambo anayoyazungumzia tayari ni mambo ambayo yamekuwepo, lakini wanakataa. They reject Christ. Okay? Now that was the first time when Jesus was coming to his temple. That was literally. Yesu alikuja kimwili katika hekalu lake ambalo liko kule Yerusalemu. In the book Great Controversy, we have a whole topic called In His Temple. But what about the second time? Because this is John the Baptist. Huyu ni Yohana Mbatizaji anayeandaa njia. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya kuja kwa Yesu. Na usisahau Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Elijah. Hebu kwanza nikusomee pale ndio tuingie sehemu ya pili, Millerite Movement, the Philadelphian Experience. Luke chapter 1. Amen. Luke chapter 1. The first time Jesus came to his temple was in the time of Ephesus. Kipindi cha kanisa linaitwa Ephesus. Hapo ndio tunaona hiyo platform ya kwanza. Na kanisa la mitume linaweza kuappreciate. Nataka nikuonyeshe awamu ya pili na awamu ya mwisho, alafu tusalie katika 1840 to 1844, maana hiyo ndiyo mada ya leo. Luke chapter 1, John came in the spirit and the power of Elijah. Alafu sikie vile roho ya unabii, the spiritual prophecy, inatuambia kuhusu the great Advent Millerite movement. You see a similarity. Luke chapter 1 And verses number 17. The Bible says in Luke chapter 1 verses number 17, amen. Biblia inasema Luka 1:17 kumuhusu Yohana Mbatizaji inasemaje? Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki. So John shall go before Christ in the spirit and power of Elijah. That is the first time when Jesus is coming in his temple. The first time. Look at the second time. Revelation chapter 10. Tunaona Yesu anashuka tena miongoni mwa watu wake. He comes to empower that great Advent movement, 1840 to 1844. And that is the second time when Jesus comes in his temple. The second time. Sikiliza, Spirit of Prophecy inatuambia hivi. Spirit of Prophecy says in Early Writings 233, Early Writings, page 233, paragraph 1. Early Writings, page 233, paragraph 1. Look at what Spirit of Prophecy says concerning that movement. She says, when Millerite movement was raised by God, I saw that God was in the proclamation of the time in 1843. It was his design to arouse the people and bring them to a testing point where they should decide for or against the truth. Ministers were convicted of the correctness of the positions taken on the prophetic periods, and some renounced their pride and left their salaries and their churches to go forth from place to place to give the message. But as the message from heaven could find a place in the hearts of but a few of the professed ministers of Christ, the work was laid upon many who were not preachers. Some left their fields to sound the message. Inaendelea. Ministers laid aside, this is paragraph 3, their sectarian views of and feelings and united in proclaiming the coming of Jesus. It continues. Those whose lives had been marked with dishonesty were anxious to make restitutions. Parents felt the deepest solicitude for their children. It was a period of repentance. Watu walikuwa wanafanya nini? Wanatubu. Point yangu iko hapa. Sikiliza. Early Writings 232 paragraph 4. She says, thousands were led to embrace the truth preached by William Miller, and servants of God were raised up in the spirit and power of Elijah to proclaim the message. Like John, the forerunner of Jesus, those who preached this solemn message felt compelled to lay the axe at the root of the tree and call upon men to bring forth fruits meet for repentance. So you see, unaona tena, hii ni mara ya pili. Tunaona mara ya pili Yesu mwenyewe anapoteremka 1840, tayari Mungu anainua watu wa kuandaa njia ili Yesu anapokuja katika hekalu lake August 11th 1840, anakuja kufanya empowerment, kuwapatia nguvu. Tayari kuna watu Mungu alikuwa ameinua pale nyuma wakiongozwa na William Miller and his companions. They were raised in the spirit and power of Elijah. Wakapeleka ujumbe kuandaa watu. Amen. This is the second time Jesus comes to his temple. Okay, these are called prophetic parallels za Biblia. Sasa mara ya mwisho Yesu akija in his temple itakuwa Revelation 18 ambayo tutaangalia kesho. That mighty angel again must come down just before the final crisis. Three times Jesus comes to his temple. Mara tatu anakuja katika temple yake. In the times of John the Baptist, Ephesus, in the times of Philadelphia, and in the times of Laodicea. Mara tatu. Three histories linked together. That is why Ellen White anasema in Great Controversy 611 paragraph 1, the mighty angel that comes down to lighten the earth with his glory, that final movement hii ya mwisho will be likened to the movement of 1840 to 1844. Amen. Amen, amen, amen. Sasa tuendelee basi. Ni nini ambacho Mungu alifanya wakati wa Yesu kukuja katika hekalu lake, wakati wa foundation ya kujenga msingi wa nyumba yake, nyumba hii, hekalu? Kitu cha kwanza, Mungu aliweka misingi. God laid the foundation. Look at what Jesus says. Hebu sikiliza kitu ambacho Yesu anasema. Yesu amesema katika Matthew 7:24, That the house that is built upon the rock cannot fall when the storm comes. Unajua hilo andiko tunalisoma tu, lakini lazima tufikirie sana, maana kuna mawimbi yanakuja mbele. There is a crisis. The Sunday law crisis is likened to the storm. Spirit of prophecy inasema as the storm approaches, many who have professed faith in the third angel's message and have not been sanctified by it, they will abandon their positions and join ranks with the enemy. What storm is coming apart from the Sunday law crisis? Kinaitwa kimbunga. Na Yesu anasema nyumba ambayo imejengwa juu ya mwamba, wakati kimbunga kitakuja, itakuwa imesimama. Cha tuangalie mwamba huo. Anasema hivi, akiquote kitabu hicho, anasema hivi, na usikilize vizuri, maana mimi ninapenda kuonyesha watu Biblia inasema nini, what does the Bible teach? Katika ujumbe huu anasema hivi, na nataka tuweze kufuatilia, maana kuna yale ambayo Mungu amemwonyesha aweze kuandika. Matthew chapter 7 verse 21, turudie pale. Matthew chapter 7 verse 21, tusome tena. The foundation is laid before the mighty angel comes down. The foundation continues to be laid until 1844. Hakuna mtu anarudi nyuma. Yesu anasema hivi, Matthew 7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, upon the rock. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Unaona? The first event ni mvua kunyesha. Okay? Mvua ikishanyesha mafuriko inajaa. Alafu baada ya mafuriko ni upepo kuvuma, zikaipiga nyumba ile. Upepo ndio inapiga nyumba. Mvua inanyesha, sawa. Mafuriko yanakuja, sawa. Alafu kitu cha mwisho kinakuja ni upepo. Upepo haiwezi kuangusha nyumba. Mvua inayokuja imetajwa katika Zechariah chapter 10 verse 1. Inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Ask ye the Lord rain in the times of the latter rain. So hiyo ndiyo mvua ambayo inakuja. Next, baada ya mvua kuja anasema mafuriko yatakuja. Mafuriko ya mvua. Maana mvua ikimwagika watu watajazwa na Roho Mtakatifu. When the Lord shall open the rains, the windows of heaven, the great outpouring of the latter rain. Baada ya pale anasema upepo unakuja kimbunga. That storm, the Sunday law crisis ambayo inakuja kutikisa nyumba. Na kama ilikuwa imejengwa juu ya msingi wa kweli haiwezi kuanguka. Lakini kama imejengwa juu ya msingi wa uongo, maanake watu walitoa msingi, wakaweka msingi tofauti na ule ambao Mungu ameweka, hapo kuna balaa. Na ndio unaona 1 Corinthians chapter 3 verse 11. 1 Corinthians chapter 3 verses number 11. The Bible says in 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Hakuna mtu anaweza kuweka msingi mwingine. Msingi ukishawekwa, haturudi kwa misingi, tunaenda tukiweka ukuta, tukimalizia na paa, roof. Hatuwezi kurudi kuangalia misingi tuseme hapana, iliwekwa vibaya. Hapana, Mungu hafanyangi kazi hivyo. The foundations are laid under the first message and the second message. Full stop. Those who go back to the foundations to find fault with the foundations can never receive the latter rain and work the final messages of the loud cry of the third angel. Na nataka niweke hiyo very clearly. And that is why we'll have debates in Adventism worldwide. People will begin debating because there are those who are leaving the platform, the foundations of Adventism. Niko katika kitabu cha 1 Corinthians chapter number 3 verses number 11. 1 Corinthians chapter 3 verse 11.
Wakorinto wa kwanza 3:11. Biblia inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu anakuwa msingi. Okay? Anasema Yesu ndiyo msingi. Yesu ndiyo msingi. Na hakuna msingi mwingine unaoweza kuwekwa. Na ndio naona dada White anasema katika kitabu kinaitwa there's a book called 15 MR Manuscript Releases Volume 15, 15 MR. She says 15 MR, 15 MR, page 317, paragraph 1. 15 MR, wale wanaofuatilia makuandika Manuscript Releases Volume 15, 15 MR, page 317. Okay, we are reading from paragraph number 1. Okay, look at this statement. She says, let the older members be an example to those who have recently come into the truth. Wacha wale wazee wa imani wawe mfano mwema kwa wale ambao wamekuja katika imani hivi karibuni. I entreat those who have been long in the truth not to hurt the new converts by living irreligious lives. Temptations are being brought in by men who have been long in the truth. The truths that we received in 1841, 42, 43, and 44 are now to be studied and proclaimed. The messages of the first, second, and third angels will be in the future be proclaimed with a loud voice. They will be given with earnest determination and in the power of the Spirit. Amen. Ametaja 1840, 41, 42, 43, 44. Anaendelea kusema. Anaendelea kusema pale tunapoendelea, anasema bado katika kitabu kingine hapa. I just want you to see. I'm reading from 221 MR, Manuscript Releases Volume 21, 21 MR, 21 MR, and listen very carefully. 21 MR, page 437, 21 MR, page 437, and paragraph number 1. She says, sikiliza vile anavyosema. All the messages given from 1840 to 1844 are to be made forcible now, for there are many people who have lost their bearings. Hebu sikiliza hiyo point. Anasema ujumbe wote ambao Mungu ametupatia kutoka 1840 to 1844 lazima itiliwe mkazo sasa, kwa maana kuna Waadventista wengi waliopoteza mwelekeo. Christ said, "Blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things which you have seen, and they have not been able. Blessed are the eyes which saw the things which were seen in 1843 and in 1844. The message was given, and there should be no delay in repeating the message." Kwa hivyo lazima turudie ujumbe ambao Mungu alitupatia 40, 41, 42, 43, 44. All the messages, foundational truths. The message was given, and there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fast fulfilling. The closing work must be done. What is the closing work? It is the loud cry of the third angel when Revelation 18 comes to reality. Kipindi chetu, wakati malaika wa Ufunuo 18 atateremka kipindi chetu, tunaambiwa ya kwamba it's the closing work, ni kazi ya mwisho ya kufunga historia ya dunia. Sikiliza vile anavyosema. The closing work must be done. A great work will be done in a short time. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel will stand in his slot to give his testimony. Lakini anasema watu warudi Philadelphia.
Na ndio naona wakati Laodikia imeingia katika uvuguvugu, kitu cha kwanza ambacho kilifanya Laodikia, kanisa liwe katika hali ya Laodikia, ni sababu ya kwanza ya kuachana na misingi, kutoka kwenye misingi ambayo Mungu aliweka. Whatever point of doctrine you are controversing right now, haijalishi ni gani, msingi yoyote ambayo Mungu aliweka kutoka 1798 mpaka 1844, yoyote ile ambayo unajipata unafanya debate nayo, ujue kuna kitu kinafanyika duniani. Kesho nitakuja nikuonyeshe 1888 and aftermath. Baadaye tutakuja kuangalia the return of the fourth angel. Nikuonyeshe vizuri kuna kitu Mungu anafanya. It does not matter whether you are conscious or not, whether you are debating these truths consciously or unconsciously, people are taking positions. Do we return back to our foundational truths or do we remain on the platform that has been built on timbers? Imejengwa juu ya mbao. Watu wanachukua uamuzi na kila mmoja anatafuta ni wapi ataweka msingi wake, maana ni kipindi ambacho lazima mambo haya yaweze kutokea. Tunasoma katika kitabu kingine hapa pia kinaitwa Early Writings. That is where trouble began. Early Writings. Let me search for Early Writings and then turudi katika Biblia, Philadelphian Experience. Kumbuka leo tunaangalia 1840 to 1844. The foundation was laid by God himself. Tunaangalia pale. Another quotations, Early Writings, Dada White alionyeshwa. Early Writings, page ama tutaisoma kwenye kitabu kinaitwa Spiritual Gifts, Spiritual Gifts Volume 1, nafikiri iko hapa 1 SG, Spiritual Gifts Volume 1, 1 SG, page 168, paragraph 2. Okay, Spiritual Gifts 258, paragraph 3. Listen to how spiritual prophecy is linking these prophetic lines. Spiritual Gifts or Early Writings 258.3. Early Writings 258.3. She says, I saw a company well guarded and firm. Nikaona kikundi cha watu ambacho walikuwa na imara, wamesimama na walikuwa wamesimama wima, giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body. God looked upon them with approbation. I was shown three steps, the first, second, and the third angel's message, said my accompanying angel. Woe unto him that shall move a block or stir a pin of these messages. The true understanding of these messages is of vital importance. The destiny of souls hangs in the balance, in the manner in which these messages are received. I was again brought down through these messages and saw how dearly the people of God had purchased their experience. Watu wa Mungu walipata experience yao, Philadelphian experience. It had been obtained through much suffering and severe conflict. God had led them along step by step until he had placed upon them a solid, immovable platform. Solid, immovable. Hiyo haiwezi kutoka. Unajua kuna watu wametoa, wanajaribu, wanasema walitoa, lakini haiwezi kutoka. It's immovable. I saw individuals approach the platform and examine the foundation. Some with rejoicing immediately stepped upon it. Others commenced to find fault with the foundation. They wished improvements made, and then the platform would be more perfect, and the people much happier. Some stepped off the platform to examine it and declared it to be laid wrong. Hapo ndiyo shida imeingia. Kanisa likaingia katika vuguvugu wa Laodikia.
Maana baadhi ya watu, viongozi na hata wanatheolojia wanasema the foundation was laid wrong. Let's step off the platform. Na washiriki wengi wamekubali kutoka kwenye platform maana wameambiwa wafanye hivyo. Listen. And the people much happier. Some stepped off the platform to examine it and declared it to be laid wrong. But I saw that nearly all stood upon the firm platform and exhorted those who had stepped off to cease their complaints. For God was the master builder, and they were fighting against him. They recounted the wonderful work of God which had led them to the firm platform, and in union raised their eyes to heaven and with a loud voice glorified God. Unaona? Then anasema, I was pointed back to the proclamation of the first advent of Christ. Unaona, anachukua hiyo platform vile imewekwa na anaenda wakati wa Yohana. John was sent in the spirit and power of Elijah to prepare the way for Jesus. Those who rejected the testimony of Jesus, of John, were not benefited by the teachings of Jesus. Their opposition to the message that foretold his coming placed them in a worse position where they could not readily receive the strongest deletion. So anatuambia the immovable platform, hiyo msingi ilikuwa ni dhabiti. 1840 to 1844 Mungu ameweka platform, haiwezi kutoka mpendwa. Nataka ufikirie mara ya pili. Hata unapoona debates zinaendelea Adventism, maana people are debating our foundational truths. Just know something in your mind. That platform is immovable. It has been laid upon a solid foundation. Na dada White anaendelea kusema, the foundation of Adventism consists of truths. Okay? Anasema hivi. Anasema concerning the truths in Counsels on Writers and Editors, CW, page 29, paragraph 1. Counsels and Writers, Counsels to Writers and Editors, CW, page 29, paragraph 1, wale wanaoandika. Inasema hivi: let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Hakusema ya kwamba let theologians or some people go and examine the foundation and replace them and bring them before the people. No, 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 no. Hakusema hivyo. Na hapa ndio tuko na shida. Worldwide Adventism. There are so many people professing to be Seventh-day Adventism, but when you begin to examine their foundation, it is built upon sand. It is built upon timbers. They have left the platform of eternal truth. 1798 to 1844, 46 years. Mungu anatumia kusimamisha hekalu lake, vile ambavyo Yesu alisema, vunjeni hili hekalu na mimi nitalisimamisha kwa siku tatu. Nikileta the first angel's message, the second angel's message, the third angel's message, nitakuwa nimesimamisha nyumba yangu, hekalu. Akasema hapana, si Mungu anatumianga miaka 46. Hapana, mimi nitatumia miaka 46, mimi sitaguza. John chapter 2 verse 19. I am not going to touch the 46 years, but I'm going to rebuild it in 3 days. 3 days, 46 years. The 46 years are there, 1798 to 1844. But the 3 days now, God brings the first angel's message the first day, the second angel's message, 1842, the second day. Then the third angel's message, October 22, 1844. The house begins to be built. The foundations are laid and they are upon a solid platform. Hakuna mtu anaweza kutoa pale. Let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Some will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Hajasema some will depart from the church. Unaweza kuwa kwa kanisa lakini hauyuko kwa imani. Na nataka nikuwekee tofauti. You can be in the church but not in the faith of the first, second and third angel. You are not in the foundation, and this is a difference that most Adventists have never even realized mpaka sasa. Nasikianga wengine wanasema wewe unatoka kwa kanisa. You see, you can be in the church but outside the faith. That is why Paul says in 2 Corinthians 13 verse 1. Hebu enda pale nikuonyeshe. Anasema Wakorintho Wa pili, 2 Corinthians chapter 13. The Bible says, verses number 5. 2 Corinthians 13 verse 5. The Bible says, Biblia inasema, mstari wake ni wa 5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Test yourselves whether you be in the faith, not you be in the church. You can be in the church but not in the faith. That faith that laid the foundations. Okay? She says in CW 29.1, some will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. They talk science and the enemy comes in and gives them an abundance of science. But it is not the science of salvation. It is not the science of humility, of consecration, or of the sanctification of the Spirit. We are now to understand what the pillars of our faith are, the truths that have made us as a people what we are, leading us on step by step. Amen. Ametoa pia katika Review and Herald of May 25, 1905. Kwa hivyo that point is clear. And that is why unapoanza kuangalia katika Biblia sasa, let's go back to the Bible. When the children of Israel came out of Babylon and they went to rebuild the foundation, okay? Wanaanza kuweka misingi. There's something that happened. Very funny. You see, when you begin to lay another foundation, it cannot be powerful or perfect as the first foundation that God laid. Haiwezekani. Yenyu itakuwa haina nguvu. Okay? Na ninaona hawa wanapoenda kujenga msingi wa nyumba, wazee wa imani. Hebu angalieni. Let's go to the book of Haggai. Haggai chapter 1 in the book of Ezra. Wakati wanaweka misingi, wazee wa imani wale wa zamani wanalia sauti, wanalia. They cry. Why do they cry? Kwa nini wanalia? The reason is they look at these foundations which are being laid, wanaangalia misingi ambayo inawekwa saa hii na wanakumbuka msingi ambao uliwekwa zamani zao. Wanalia machozi, maana hawa misingi yao haina nguvu. And now let's go to Haggai chapter 1. Haggai. Haggai or Haggai. Haggai or Haggai. The Bible teaches in Haggai or Haggai, depending on how you'll pronounce it. Haggai, Haggai. Haggai, the Bible says, Haggai chapter 2. We are in the book of Haggai chapter 2. Bible says, Biblia inasema hivi, sikiliza. Inasema, katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabel mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosedaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, the remnant, speak to the remnant. Sikiliza. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mwaionaje sasa? Who amongst you saw the former house in its initial glory, 1840 to 1844? And how do you see it now, 2021? Mnaionaje? Who can compare Adventism 1840 to 1844? And now, from 1888 to 2021? These are two different periods. Why? Because the foundation that was laid 1840 to 1844 and the foundation that was laid again during the time of reorganization are two different things. Hebu kwanza niweke hii mambo kwa kichwa yako ndio uweze kuona. Sikiliza. Na ukisoma hii statement, sikiliza vizuri. Anawauliza, maana wazee walilia. Ukisoma Ezra chapter 3, Ezra chapter 6, wazee wanalia, wanalia machozi. Maana wakikompea hii foundation imewekwa saa hii mpya na wakiangalia foundation ambayo iliwekwa zamani, ile ilikuwa na nguvu.
Wanalia machozi. Ndio naona sasa wanaulizwa swali, ni nani miongoni mwenu ninyi vijana nyinyi aliyekuwa wakati wa zamani msingi wa kwanza ukiwekwa wa nyumba ya Mungu? Hakuna mtu alikuwa. Ndio naona Mungu anasema sasa basi, Zerubabel, usiwe na shaka, Roho wangu bado atafanya kazi na nyinyi. Lakini kuna kitu Mungu anakuja kusema. Anasema hivi, verse 7, verse 6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, just one more time, ni kitambo kidogo tu, nami nitatikiza hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na yule wa vizazi vyote, matamanio ya vizazi vyote atakuja, nami nitaijaza nyumba hii na utukufu, asema Bwana. The desire of ages shall come. Haggai is prophesying how God is going to shake the entire earth so that the desire of nation, Jesus, comes back to his temple the third time. Revelation 18. And that is the topic of tomorrow. You see, even if the house is inferior, God still knows. Mungu anajua jinsi ambavyo atawarudisha watu katika misingi yao. He must shake the heavens and the earth and the desire of nations. Yule ambaye ni Yesu Kristo lazima akuje kwa hekalu lake tena ili nyumba yake ijazwe na utukufu. Na tutaanza kuangalia pale the return of the fourth angel. The purpose of the fourth angel tutakuja kuangalia ni kushawishi wa Adventista warudi kwa misingi yao kabla ya nini? Kabla ya loud cry. Wewe kaa tu, kesho tunaanza kujenga hiyo, utakuja kushangaa. The purpose of the fourth angel, the purpose of the desire of nations to come back to his temple is to speak to the children of Israel that they accept their foundations to be fit for the loud cry of the third angel, ili wakubalike kuweza kushiriki kazi ya mwisho ya ujumbe wa malaika huyu watatu, lazima warudi katika foundation zao. Kwani nini ilikuwa imefanyika ndio wakatoka katika misingi yao? Tunarudi Selected Messages book 1. 1 SM 204.5. Selected Messages book 1 page 204. 1 SM, nini ilikuwa imefanyika? Page 204. Okay? Paragraph 1. Nini ilikuwa imefanyika? Paragraph 2. 1 SM 204 paragraph 2. Selected Messages book 1 page 204 paragraph 2. Sikiliza, anasema hivi: the enemy of souls has sought to bring in the supposition, dhana. Shetani ameleta dhana miongoni mwetu, that a great reformation, matengenezo kubwa, was to take place among Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization, reorganization, reorganization. Shika hiyo point. Wakati watu wa Mungu wataingia katika reorganization, they have left the foundation and they cannot be fit for the loud cry of the third angel. It means that God must raise a people to be fit for the loud cry of the third angel. Unajua Wayahudi walibaki wanaangalia temple yao, wanasema the temple of the Lord, the temple of the Lord are we. The temple of the Lord, the temple of the Lord are we. Hawajui Mungu alishachagua watu ambao wanaenda kupeana loud cry wakati wa Pentecost. Walibaki hapo mpaka leo wanachinja kondoo. Hawajui Mungu aliwapita zamani. They engage in the process of reorganization. Were this reformation to take place, what would result? Number one, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Our religion would be changed. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be established. Shika hiyo point vizuri, shika ingie kwa akili. A new organization. Seventh-day Adventism Worldwide Church is operating under a new organization ambayo imekuwa established. Books of a new order would be written. A system of intellectual philosophy would be introduced. The founders of this system would go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be lightly regarded As also the God who created it. Nothing would be allowed to stand in the way of this new movement. Shika your point. The leaders would teach that virtue is better than vice, but God being removed. Shika your point. God being removed. Wakitoa misingi, wamemtoa Mungu. They would place their dependence on human power, which without God is worthless. Their foundation would be built on sand. Tunarudi Matthew 7:24. And storm and tempest would sweep away the structure. Kitu ambacho tunangojea ni Sunday law crisis ambayo inakuja kufagia structures zote hizi za uongo. Maana foundation imejengwa juu ya mchanga. Wametoka katika misingi. Hagai anauliza, miongoni mwenu ninyi amebaki hapa nani aliyeiona nyumba ya kwanza katika utukufu wake wa kwanza? Hakuna mtu anajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu misingi imebadilishwa. The house is just inferior. Eh? Then she says, who has an authority to bring in such a movement? We have our Bibles. We have our experience attested by the miraculous working of the Holy Spirit. We have a truth that admits of no compromise. Shall we not repudiate? Meet the iceberg. Pia hiyo ni ya uongo, hatutaki. Sikiliza. Anaendelea. Dada White anasema, sikiliza vizuri. Anasema, na ndio unaona wakati wa Philadelphia, ukisoma Revelation chapter 3, let's go back to Revelation chapter 3. Philadelphian experience, Revelation chapter 3. We go back there. Revelation chapter 3. Kuna mambo ambayo yanafanyika wakati wa Philadelphia. Na nimekuonyesha ya kwamba hatuwezi kuokolewa katika experience ya Laodikia. We must put on Christ's righteousness. We must accept Christ as the rock, the foundation. We must accept and go back to the foundational truths that Christ placed in the time period of Philadelphia. That is the experience that is to give the loud cry. Na ukidhania ni mchezo, sikiliza quotation hizi. Sikiliza kwanza quotation. Okay? Sikiliza. Let us first read Philadelphia, Revelation chapter 3. The Bible says in verses number 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, verse 7, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu. Verse 9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Behold, I give thee those who are of the synagogue of Satan, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wanasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele za miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. So those who will go back to the Philadelphian experience, Mungu anasema hapo ndani kuna makundi mawili. Kuna wale wanasema ni Wayahudi nao sio, lakini ni sinagogi la Shetani. Dada White anasema hivi, maana Ellen White was a Millerite, na wakati wake wameandika Word to the Little Flock, ni kitabu kimekuwa compiled na James White. Ukienda katika Words of Our Pioneers utapata James White ameandika hicho kitabu. Dada White, hicho kitabu kimekuwa compiled under the spirit of prophecy, na usikie vile anasema. Sikiza mpendwa, usije ukasema ni mimi nimeongeza mambo yangu. Tunasoma Word to the Little Flock. Nataka spirit of prophecy tusaidie kuelewa who are the synagogue of Satan. Maana tukikubali kurudi to the experience, wale watarudi to the experience of Philadelphia. Obviously kuna wale hawatarudi. Si kutakuwa na makundi mawili. Kuna wale ambao watakuja kuinama mbele ya miguu ya watakatifu, na Biblia imewataja kama sinagogi la Shetani. Hatuzungumzii watu wa nje, nazungumzia Philadelphian experience. Sikiliza, Word to the Little Flock, Word to the Little Flock, WLF, WLF. Let me just search it.
WLF page 12 paragraph 2. Fika pale. Page 12 paragraph 2. Listen to what she says. Okay, she says, you think that those who worship before the saints' feet, Revelation 3:9, will at last be saved? Unadhania kwamba wale ambao wanakuja kuabudu miguuni pa watakatifu waliotajwa katika Ufunuo 3:9 wataokolewa? Here I must differ with you. Lazima hapo nikatae kukubaliana na wewe. For God showed me that this class were professed Adventists. Okay. This class were professed Adventists who had fallen away and crucified themselves the Son of God afresh and put him to an open shame. And in the hour of temptation, Sunday law crisis, in the hour of temptation which is yet to come, to show out everyone's true character, they will know that they are forever lost and overwhelmed with anguish of spirit. They will bow at the saints' feet. Kwa hivyo these are professed Adventists. Hawa si watu wa makanisa ya Redeemed, sijui wapi makanisa ya dunia, hapana. Hawa ni Waadventista Sabato. Wakati watu wa Mungu wanarudi Philadelphian experience, hawa wanasema hapana, sisi tutajenga katika misingi tofauti. Lakini saa ya kujaribiwa duniani inapokuja, watagundua wamepotea. Kwa nini? Hawatashiriki mvua ya masika. They cannot be in the latter rain, the loud cry. They cannot partake of the righteousness of Christ. God cannot trust them with his message. Okay? They had built upon timber and sand. Wamejenga juu ya mbao, wamejenga juu ya mchanga. Kwa hivyo roho ya unabii inatuambia hawezi kuokolewa. That is very unfortunate. Many shall come to me saying, Lord, Lord, have we not eaten with you? Have we not done? Have we not done? Then Christ will say to them, away from me, I never knew you. That is how serious it is. Hivyo ndivyo ilivyo katika uzito huo ambao tunauangalia. So tunapoangalia spirit of prophecy tujue ya kwamba Mungu anathamini sana Philadelphia, brotherly love, watu waliopendana, watu ambao walitegemea Mungu awaongoze, watu ambao walitegemea hekima ya mbinguni, watu ambao misingi yao yote walimtumaini Kristo akawa ndiyo msingi. The Lord came down to establish their faith upon an immovable rock. An immovable rock. Amen. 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 Review and Herald. Okay. Amen. Now I'll read some few statements confirming the solid foundation that has been laid by God under the first, second, and third angel's message. Then we are going to close. Amen. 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 Anasema hivi katika Spirit of Prophecy, anasema as the rock of ages. Nasikilize vizuri. The foundation is to be as the rock of ages. Na uangalie hapo vizuri. Tumeona vile ambavyo Mungu anafanya kazi, na Mungu hawezi kubadilisha vile ambavyo huwa anafanya kazi. The Rock of Ages. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa, I think it's Manuscript Releases. Manuscript Releases are series ambazo ziko na iko na mambo mengi, na ukianza kusoma katika vitabu hivi Nimepata mmoja. Oh, God bless. Amen, amen. This is called GCB, General Conference Bulletin. Angalia mahali alipeleka ujumbe huo. General Conference Bulletin of April 6, 1906. 1903, sorry. Of April 6, 1903. Paragraph 35. I'm repeating. Write this. GCB, General Conference Bulletin of April 6, 1903, paragraph 35. She says, the warning has come. You see, it begins with a warning. I don't know those who are stepping off the foundation, what they are thinking. Whatever truths God gave us between 1798 and 1844, when we step off that foundation, debates will come in Adventism. Debates. So, usijihurumie unasema, oh, sasa kwa nini ninafanya debates na watu? Sasa tufanye. That is the purpose of God. Na nitakuja nikuelezee kesho. Haujakosea mtu. You are trying to show people. The warning has come. Nothing is to be allowed to come in. Nothing is to be allowed to come in that will disturb the foundation of the faith upon which we have been building ever since the message came in 1842, 1843, and in 1844. I was in this message. Dada White anasema, I was in this message, and ever since I have been standing before the world true to the light that God has given us. Amen. We do not propose to take our feet off the platform on which they were placed as day by day we sought the Lord with earnest prayer, seeking for light. Sikiliza vile anasema. Do you think that I could give up the light that God has given me? It is to be as the rock of ages. Amen. It is to be as the rock of ages. Those the foundational truths are the rock of ages. Mwamba ulio imara. It has been guiding me ever since it was given. Brethren and sisters, God lives and reigns and works today. His hand is on the wheel and his providence. He is turning the wheel in accordance to his own will, because those foundational truths are the rock of ages. Ukikamata hiyo, umemkamata Kristo, the rock of ages. God will qualify you to give the loud cry of the third angel. That is why Jeremiah says to his people, Jeremiah anaambia watu wake, stand in the crossroads and see and ask the ancient paths, where is the way? Njia iko wapi? Okay, usiondoe hizo, ukiondoa hizo ni shida. Okay? If you remove the platform, we are doing harm. It is to be as the rock of ages. The rock of ages. The rock of ages. Amen. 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 The rock of ages. So, when God laid that foundation, and funny enough, in the Philadelphian experience, Ellen White says the mighty angel who is to unite with the third angel in the work of the loud cry of the third angel is to unite with the third angel for the last work. Then she says the Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. People were united, brethren. They were united in the truth. Nobody was opposing the truth that God had laid. So Laodicea has fallen into deep apostasy and blindness because they have stepped up the platform. Wametoka kwa msingi ambao Mungu alikwisha kuweka. There is no other foundation that can be laid apart from that which has already been laid, that which is Christ himself. The last verse we are reading tonight. And I pray that you will consider these things even as we continue with this series tomorrow by God's grace. Consider the foundations of our faith, the truths that are the foundations of our faith. Consider them, brethren. She says, Christ, tomorrow we are going to tackle 1888 and aftermath. The Great Debates in Adventism continues. I'm reading the last text.
I'm reading from the book of Matthew. I'm reading from the book of Matthew. This is the last text that we are reading tonight. Ndiyo andiko la mwisho tunalolisoma tunapojiandaa kwa ajili ya kesho, ili Mungu atujalie neema yake. Let me just trace the verse. Amen. Yes. We are reading in the New Testament. Luke. It's Luke. Amen. Amen. Yes. Luke chapter 14. Luke chapter 14, verses number 28. Luka 14:28. Yesu anasema, for which of you, ni nani kwenu, intending to build a tower, sitteth not down first and counteth the cost? Okay, when you want to begin building a house and a tower, first you sit down and count the cost. That is the process. Number two, whether he have sufficient funds to finish it. Lest happily after he hath laid the foundation and is not able to finish it, all that behold it begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. So the God cannot use that formula of beginning a foundation alafu anaacha katikati hatuwezi kumaliza kwa sababu wengine wameenda kuchokora foundation. God cannot use that formula. Believe me, believe the Bible. God cannot use the formula that man uses, beginning without counting the cost. Unafika katikati tena unarudi kuweka misingi ingine, ati ile ilikuwa expensive, ati pesa mingi. No. God does the foundation, finishes it, raises the walls, and then puts the roof. The loud cry is given. The house is full. Christ comes for his people. That is how the Bible teaches. Mungu awabariki sana jioni ya leo. You can continue following tomorrow from 8 p.m. Our topic tomorrow will be 1888, the shaking and the great debates, the fourth angel. Kesho tunazungumzia pale, the first time that God sent the fourth angel and how the debates continued up to the second time that God brought the fourth angel again, the second time in the history of the world. God bless us all. You can visit our YouTube channel for the public campaigns every evening. Kila jioni tuko na mikutano ya Injili. Mtumishi Kasina na watumishi wa Mungu wanaendeleza ujumbe. Endelea kutazama, Bwana awabariki sana. Kisha saa 2 kamili tunaingia kwenye Bible study hii. Yeyote aliye na swali, you are free to ask. You can write your questions. Unaandika maswali ili kwamba tunayatafakari. Because I think on Sabbath or Sunday we'll spend time answering some questions. On Sunday we'll have time to answer questions. Amen, amen. Mukwizu, Bwana akubariki sana. Naftali Njuguna, Bwana awabariki sana na wale ambao wanafuatilia. Kwa hivyo kesho tunakuja na series number 4, 1888 and aftermath. Mungu ako na mpango gani kipindi kama hiki? Tutakuja kumalizia, corona imeingia dunia, mambo mengi. Where is the fourth angel? Where is that power? And are the debates in Adventism, worldwide Adventism, divinely ordained or not? Takuja kuangalia. Mungu awabariki sana. God bless you. Mungu awalinde usiku huu. Mungu akipenda tuonane kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha Bwana, umetubariki na neno lako. Tusaidie tujue ya kwamba misingi uliiweka kipindi cha 1798 to 1844, misingi ya kweli ya imani hii. Tusaidie tusalie hapo, hata kama wengi watatoka kwenye misingi. Tusaidie tuwe miongoni mwa wanawali walio na hekima, watakaosalia katika misingi ya imani, walio na taa zao zikiwa na mafuta. Bariki kila mmoja aliyefuatilia Bwana. Tuandae kwa ajili ya kesho, ukisamehe makosa na dhambi zetu, ukituandaa kwa ajili ya kufunga historia ya dunia. Mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo, tulinde na malaika watakatifu. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana abariki sana. Amen. Bwana abariki sana. Amen. Bwana abariki sana.